Sakata la msanii Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto limeendelea kufika mbali zaidi, kwani mpaka leo hii Hamisa anadai kuwa msanii Diamond hajamkubali Dylan kuwa ni mtoto wake, japokuwa wamekwisha fanya vipimo vya DNA mara kadhaa na vipimo vinathibitisha wazi kuwa mtoto Dylan ni damu kabisa halali ya msanii Diamond Platnumz. Lakini inawashangaza sana watu wengi, kwani Diamond ameendelea kukataa na kudai kuwa Dylan sio mtoto wake na Hamisa anatakiwa kumtambulisha mtoto kwa baba yake ambaye ni wa halali. Lakini kumbuka wazi kipindi ambacho msanii Diamond Platnumz alikuwa akichepuka na mwanadada Hamisa Mobetto, kipindi hicho alikuwa na mahusiano na mwanadada Zari the Boss Lady, ambapo Zari alikuwa tayari ana mtoto ambaye ni wa pili huyu Nillan, na ikapelekea msanii Diamond akachepuka na Hamisa Mobetto. Sasa Hamisa alitumia kipindi kile kama fursa na kuamua kushika ujauzito wa msanii Diamond, japokuwa Diamond mpaka leo hii anakataa mtoto huyo sio damu yake kabisa. Sasa siku ya leo suala kubwa zaidi, Hamisa Mobetto ameongea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hali ya mtoto wake anapitia nini huko nyumbani. Hamisa amedai kuwa mara kadhaa mtoto wake anamuulizia baba yake ni kwa nini baba hataki kuja kuniona au hanipendi. Yani maswali yamekuwa ni mengi sana kwa Dylan ambayo anamuuliza mama yake ambaye ni Hamisa Mobetto. Sasa Hamisa amedai kuwa anakosa ujasiri hata wa kumtizama mtoto wake kwa kile kitendo cha Diamond kuendelea kumkataa Dylan, lakini pia kutokuja kabisa kumsalimia mtoto huyo. Mwanadada Hamisa amedai kuwa kitu pekee ambacho anakihitaji kwa msanii Diamond ni mapenzi tu kama baba kwa mtoto wake ambaye ni Dylan, na wala hahitaji pesa wala matumizi ya aina yeyote. Ule upendo tu wa kumuonesha mtoto, ambao upendo huo msanii Diamond anawaonesha watoto wengine, basi hicho ndo kitu pekee ambacho Hamisa Mobetto amedai kuwa anakitamani sana kwa mtoto wake ambaye ni Dylan, kwani mara kadhaa amekuwa akimuulizia baba yake, lakini pia kumekuwa na michezo mbalimbali ambayo wanacheza huko shuleni, na anapoona wenzake wanasindikizwa na baba yao na mama yao, basi hicho kitu kinamuumiza sana mtoto wake na kumuuliza mama yake maswali mengi, kwa nini baba hanisapoti, kwa nini baba haji kuniona? Hicho ni kitu kikubwa ambacho Hamisa Mobetto ameamua kukizungumza kwa uchungu mkubwa, kwani anapitia mateso makubwa sana kumlea mtoto wake bila ya baba, na huku mtoto wake akiwa tayari amemkwisha mfahamu baba yake ni msanii Diamond na anamuona kwenye mitandao ya kijamii. Ikumbukwe wazi mtoto wa Hamisa Mobetto kwa sasa hivi ana miaka 7 na ameshakuwa na anatumia mitandao ya kijamii. Sasa anamuona baba yake kwenye mitandao, lakini anashangaa haji kabisa kumtembelea nyumbani kwa mama yake. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza au una lipi la kumshauri mwanadada Hamisa Mobetto? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.